Halmashauri ya wilaya ya Masasi ndo anakotokea Baraka Mpenja.
Mkoani Mtwara ni kuhusiana na michuano ya UMITASHUNTA ambayo inakuwa ni kwa ngazi ya shule ya msingi. So kupitia ufunguzi wa michuano hiyo iliyofanyika ndani ya wiki hii hapa Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, moja ya story ambayo imemake headline kwa maana imegonga vichwa vya habari ni kuhusiana na kipaji cha bwana mdogo ambaye yeye amejispecify kwenye swala zima la kutangaza michezo. Tunazungumzia mpira kwa maana ya commentary, na hapa sisi tumefanya jitihada ya kukutana naye ili tuambie kwanza anaitwa nani, anasoma darasa la ngapi, lakini pia kitu gani ambacho yeye amekiona mpaka akaingia kwenye swala zima la commentary. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Shadhi Rashidi Arifa.
Ni mwanafunzi wa darasa la ngapi?
La tano.
Katika shule gani?
Shule ya msingi Sabasaba.
Iko wapi hii shule?
Masasi.
Pengine kupitia kipaji chako kipi hasa kilikusukuma mpaka ukafika ukajikuta unapenda sana kutangaza mpira?
Kipaji cha kutangaza mpira ni kuna siku nilijikuta naangalia mpira, nimeangalia mpira, mara kidogo nasikia sijui goli linafungwa. Nikaamua na mimi nianze kufuatisha kidogo kidogo.
Okay, kwa maana una utaratibu wa kuangalia mpira nyumbani.
Ndio.
TV iko nyumbani au kwa jirani?
Iko nyumbani.
Kwa hiyo wewe unatamani kuwa mtangazaji?
Ndio.
Unatamani uwe nani?
Mtangazaji.
Kama mtangazaji gani? Maana watangazaji wako wengi, wapo akina Under 17 Hashimu Ibwe, Baraka Mpenja, Ramadhani Ngoda, wapo akina Ayubu Hinjo.
Baraka Mpenja juu. Mimi nataka kuwa Baraka Mpenja.
Kwa maana wewe role model wako ni Baraka Mpenja.
Ndio.
Umesema unasoma darasa la tano.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi wewe ndoto yako ukifika chuo ama chuo kikuu ni kwenda kusoma mambo ya habari.
Ndio.
Na wewe unafikiri kupitia kipaji, kupitia hii tasnia ya habari utaweza?
Nitaweza.
Kipi sasa kinakupa imani kwamba utaweza?
Kitu nitaweza tu.
Na vipi wazazi wanatambua hicho unachokifanya?
Ndio.
Mchango wao ukoje kwako? Wana support hichi?
Ndio, wananisapoti.
Na walimu pia
Ndio.
wanakusupport?
Ndio.
Okay. Sasa mimi nataka tuone kwamba yale ya juzi tuliyoyaona juzi kwamba yalikuwa bahati mbaya au bahati nzuri. Nataka tujue kwamba kweli unafahamu au ufahamu. Sasa mimi nataka uanze, tutaka tuiangazie dabi ya Kariakoo, au si bwana? Unipangie vikosi vya Simba na Yanga. Tuanze tupangie vikosi kwanza.
Haya. Kwa upande wa Simba Sports Club, namba 1 Jibril Kasari, namba 2 Shomari Kapombe Baba Esther, namba 3 Anton Mrego, namba 4 Abdulrazak Hamza, namba 5 Rushine Deruk, namba 6 Yusuf Kagoma Mkato Meme, namba 7 Elie Mpanzu Kibisawala, namba 8 Alassane Kante, namba 9 Selemani Mwalimu, namba 10 Chama Clatous Chote Chama Clatous, namba 11 Anseula. Kwa upande wa Yanga Sports Club cha leo, namba 1 Djigui Alas Protector, namba 2 Yao Kouassi Hatola Jeshi, namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior, namba 4 Dickson Job Big Brain Defender, namba 5 Ibra Baka Sergeant, namba 6 Duke Oga Abuya, namba 7 Maxi Mpia Nzengeli, namba 8 Mudathir Yahya Habas, namba 9 Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme, namba 10 Pacome Peodoh Zouzoua Professor Ball, namba 11 Allan Okello Starboy.
Tuambie sasa, tuelekee kwenye mchezo wenyewe sasa. Twende sasa tutangazie mechi yenyewe.
Haya, mpira upo katikati kule na mwana Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme. Prince Mpumelelo Dube anampa Pacome Peodoh Zouzoua Professor Ball. Anampa Allan Okello Starboy. Allan Okello Starboy anachenga na finya anapiga mrefu kule amechukua Simba Sports Club. Na mwana Rushine Deruk. Rushine Deruk anafinya anapiga mrefu kule amekuta Libasse Gueye. Libasse Gueye anampa nani? Mkuta nani? Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu anampa nani kwa beki wake nani kule amekuta nani? Shomari Kapombe Baba Esther. Shomari Kapombe Baba Esther anarudisha kwa kipa wake nani? Jibril Kasari. Jibril Muhammad Kasari anapiga mrefu kule umekuta nani? Selemani Mwalimu Gomez. Selemani Mwalimu anachenga anafinya. Ibra Baka Sergeant na tackling kule bado amechukua nani? Ibra Baka. Ibra Baka anampa Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli anampa Pacome Peodoh Zouzoua Professor Ball. Pacome Peodoh Zouzoua Professor Ball anacheza manjalo kule. Prince Mpumelelo Dube. Hey.
Prince Mpumelelo Dube, mwite mwana wa mfalme, anawatanguliza Yanga Sports Club. Yanga Sports Club 1, Simba bado hajapata bao. Haya, mpira upo katikati kule na mwana Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu anampa nani kule Ligwa Libasi Gweye. Libasi Gweye anampa nani? Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu Kibisawala anampa nani kule? Umekuta nani? Umekuta Yusuf Kagoma mkato meme. Yusuf Kagoma anampa Alassane Kante. Alassane Kante anafinya anachenga anampa nani kule? Umekuta Aniseula. Aniseula anapiga mrefu kule. Umekuta Chama Clatous Chota Chama. Anacheza majaro kule Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu, mwite teacher. Ana level scoreboard. Ana level scoreboard. Yanga Sports Club 1, Simba Sports Club 1. Asanteni.
Bwana, huyo ni Baraka Mpenja wa Mtwara ambaye ameibuka kupitia michuano hii ya UMITASHUMTA ambayo inakuwa inashirikisha wanafunzi wa shule za msingi, ambapo kimkoa amefanyika hapa Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, na sisi tukasema hapana, lazima tukutane naye tuzungumze naye mawili matatu, atuambie kitu gani ambacho yeye anakipenda na nani role model wake. Ametuambia hapa. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu ni Heri Abdalla na hii JM News TV.